Wakati ambao wabongo wengi sana wanakuja juu, wanakuja kucomment kuhusiana na rais wa TFF Wallace Karia kwamba kauli ambazo alikuwa amezizungumza siku ya juzi, of course, juu ya viongozi wa Young Africans, lakini pia kuhusu watu ambao wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na mpira wetu wa Bongo. Kwa sababu alichokizungumza jana Haji Manara amezungumza kupitia place yake ambayo alikuwa anaifanya pale Dar es Salaam. Alimtaka na kuweza kumuomba aweze kufanya au kuomba msamaha kwa kauli zake ambazo alizizungumza. Yeye alidai sio za kiungwana na sio za kimpira kabisa, na alisema kwamba ni huko ni kulewa madaraka au sio bana, madaraka yani kama yamekulewa fulani hivi, that's why unakuwa unaongea chochote kile ambacho unakuwa unajisikia. Sasa kwa upande wa Tanzania Football Federation, wao wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram wakasema mafanikio ya timu ya taifa, yani Taifa Stars chini ya Rais Wallace Karia. La kwanza wakasema AFCON 2020, tukafahamu kuhusiana na kitu ambacho wamepost bana ya TFF kuhusiana na Wallace Karia. So bana, mimi nikakusomea kile kitu ambacho wamekiposti leo mapema kabisa asubuhi. So bana, tuweze kufahamu machache ambayo wameweza kupost kupitia bana peji yao. So bana, tuweze tukafahamu machache kuhusiana na kile kitu ambacho wameweza kukipost. Wameposti, wameandika AFCON 2019 Misri, AFCON 2023 Ivory Coast, AFCON 2025 Morocco, CHAN 2021 Cameroon, CHAN 2024 Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa hizi ni mafanikio ambayo yameweza kufanywa na Wallace Karia chini ya uongozi wake since alipoingia 2019, na hii inakuja mara baada ya kuweza kuendelea kuonekana kuna mtafaruku ambao una happen, au sio bana? Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hii kauli kwake Live?